Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tumeshaomba.
Now we have prayed.
Kichwa cha somo jioni ya leo,
The heading of the subject tonight,
uhusiano wa uamsho wa kiroho na utukufu wa Mungu.
the relationship between the revival and the glory of God.
Na kabla sijaendelea mbele,
And before I proceed,
fungua Biblia yako
open your Bible,
kile kitabu cha Wakorinto wa pili
the book from the book of 2 Corinthians
sura ya 3
chapter 3,
ule mstari wa 17 na wa 18.
17 and 18 verse.
Sasa una pa kufungulia. Wengine wanasema mwalimu, leo pako utashuka kweli? Utashuka tu, wala usijali. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Umeshafungua Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Na niombe utulivu.
I ask for your calmness.
Mwalimu alituambia jana,
The teacher told us yesterday,
hasa hasa kuanzia ile siku ya juzi,
since the day before yesterday,
kwamba spiritual calmness
that spiritual calmness
brings
inaleta
spiritual sensitivity.
umakini wa kiroho.
Utulivu wa kiroho unaleta usikivu wa kiroho. Amen, amen.
Amen.
Spiritual calmness brings spiritual sensitivity.
Utulivu wa kiroho unaleta umakini wa kiroho,
Usikivu wa kiroho.
usikivu wa kiroho.
Ukisoma kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18,
When you read from 2 Corinthians chapter 3 verse 17,
nitatangulia kusoma alafu tafuata nyuma yangu. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we all who with unveiled face contemplate the Lord glory are being transformed into his image with ever-increasing glory, which comes from the Lord who is the Spirit.
Ukisoma ule mstari wa 17,
When you read from the verse 17,
anasema basi Bwana ndiye Roho.
it says, now the Lord is the Spirit.
Na hili neno Roho analosema,
And the word Spirit that is spoken,
anazungumza habari za Roho Mtakatifu.
he speaks about the Holy Spirit.
Alafu anasema
And then he says,
walakini alipo Roho wa Bwana
now the Lord is the, okay, and where the Spirit of the Lord is,
hapo ndipo penye uhuru.
there is freedom.
Anaposema walakini alipo Roho wa Bwana,
Once he said, where there is the Spirit of the Lord,
anazungumza habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu.
he speaks about the presence of the Holy Spirit.
Anaposema walakini alipo Roho wa Bwana,
Once he says about where the Spirit of the Lord is,
Anazungumza habari ya Roho Mtakatifu mahali alipojifunua au kujidhihirisha.
He speaks about where the Spirit of God manifested.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tunapozungumza habari ya uhusiano kati ya uamsho na utukufu wa Mungu,
As we speak about the revival and the glory of God,
tunazungumza juu ya habari za Roho Mtakatifu ambaye ndiye chanzo cha uamsho na chanzo cha huo utukufu.
we are speaking about the Holy Spirit, who is the source of revival and the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika maandiko niliyokusomea,
From the scripture I read,
ukianzia pale juu,
when you start from above,
Paulo alikuwa anatofautisha aina mbili za huduma.
Paul was differentiating the two kinds of ministries.
Alikuwa anatofautisha kati ya huduma ya Roho
He was differentiating between the ministry of the Spirit
na huduma iliyotokana na torati au mwili.
and the Spirit and the ministry that is from the flesh.
Na akawa anaeleza kama ule utukufu ambao ulionekana kwenye Agano la Kale kipindi cha Torati,
And he was speaking about the glory that was seen from the Old Testament,
kwenye ile huduma ya kwanza kabisa ya Musa,
from the ministry of Moses.
anasema ule utukufu uliokuwa umeshuka
He speaks about the glory that was falling,
ulimpelekea Musa asiwe na uwezo wa kukutana na wana wa Israeli uso kwa uso.
was bring to Moses to not meet face to face with his Israelites.
Ili akutane na wana wa Israeli
For him to meet with the Israelites,
ilibidi awe amefunika utaji kwenye uso wake,
he was supposed to unveil to his face,
kwa sababu wana wa Israeli
because the Israelites,
walikuwa hawana uwezo wa kutazama uso wa Musa.
because they don't have ability to look to Moses.
Kwa hiyo
Then
Musa ikabidi aweke taji,
Moses,
aweke kifuniko kwenye uso wake,
he put a something to hide him from them,
ili ule utukufu uliokuwa kwenye uso wake
so that that glory that was looked from his face
usije ukawaathiri wana wa Israeli.
not affecting the Israelites.
Lakini alisema kwenye hicho kitabu
But he said from that book
kwamba ule utukufu hauwezi kufanana na huu unaopatikana kwenye huduma ya Roho,
that the first glory will never found the same as the glory that will come later.
kwa sababu utukufu unaopatikana kupitia Roho Mtakatifu
Because the glory that is found through the Holy Spirit
ni mkubwa na halisi zaidi kuliko ule wa mwanzo.
is greater and very real than the last one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu utukufu huu
Because this glory
sio tu unaupokea ndani yako,
is not only you are receiving inside you,
lakini unakuja na nguvu ya kubadilisha maisha yako.
but also comes with the power to transform your life.
Na unakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yako
And have ability to transform your life
kutoka kiwango kimoja mpaka kingine,
from one standard to another standard.
kwa sababu unamdhihirisha Mungu alivyo ndani yako.
Because it manifests God the way He is inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ukirudi kwenye mstari wa 17,
When you back to 17 verse,
anasema basi Bwana ndiye Roho.
he said that now the Lord is the Spirit.
Utaona anaweka mkato pale.
You will see comma there.
Na anapozungumza Bwana ndiye Roho,
And as he Speak that the Lord is the Spirit,
anamaanisha hivi:
he means that
Roho Mtakatifu tunapompokea
when we receive the Holy Spirit,
lazima tumfanye kuwa Bwana kwenye maisha yetu.
we must make him Lord in our life.
Na eneo lolote analopewa heshima kama Bwana,
And everywhere when you honor him as the Lord,
huwa ana tabia ya kujifunua
he has the behavior to manifest
katika nguvu zake,
in his power,
katika uweza wake.
in his ability.
Na anapojifunua namna hiyo,
And when he manifests in that way,
hilo eneo linapata uhuru,
in that place gain freedom,
uhuru unaotoka kwake.
the freedom that is from him.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu
So the Holy Spirit,
anapokuwa chanzo cha uamsho,
when he becomes the source of revival,
anapokuwa Bwana kwenye maisha yako,
when he's become the Lord in your life,
anakuwa na uwezo wa kujidhihirisha.
he have the ability to manifest.
Na anapojidhihirisha kwenye maisha yako,
And when he manifests to your life,
wewe unapokea nguvu, wewe unapokea maisha mapya, wewe unapokea uhuru katika eneo lolote lile ambalo ulikuwa mtumwa.
you receive the power, you receive the new life, you receive the freedom in every area where you are a slave.
Hauwezi kuwa mtumwa pale Roho Mtakatifu anapojidhihirisha.
You can't be slave again when the Holy Spirit manifests.
Kama umenielewa sema amen.
When you understand, say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na kwenye ule mstari wa 18
And the 18th verse,
kule mwishoni anasema,
at the last he said,
kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana,
as and we all who with unveiled face contemplate the Lord's glory are being transformed into his image with ever-increasing glory, which comes from the Lord who is the Spirit.
utukufu unaotoka kwa Bwana ambaye ndiye Roho.
The glory that is from the Lord who is the Spirit,
Hayo maneno yanaonyesha
that word shows
Roho Mtakatifu mwenyewe
the Holy Spirit himself
ndiye chanzo cha utukufu.
be the source of glory.
Kwa hiyo kama unautaka kuona utukufu wa Mungu unadhihirika
If you want to see the glory of God manifest in your life,
kwenye maisha yako, kwenye kanisa unalotokea, lazima Roho Mtakatifu apate nafasi,
in the church where you from, must be the Holy Spirit. You must give chance to the Holy Spirit,
kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha huo utukufu.
because the Holy Spirit is the source of that glory.
Asipopewa nafasi,
When you don't give him a chance,
huo utukufu hauwezi kuonekana.
that kind of glory will never manifest to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa tunaposema neno uamsho,
Now, when you speak about revival,
sio neno geni sana masikioni kwako,
it's not a guest word in your ears,
lakini una maneno kadhaa kwa Kiyunani,
but have got some words in Yunan, in Greek.
in Greek.
Oh, sorry.
Una maneno kadhaa kwa Kiyunani.
Has got say some words in Greek.
La kwanza ni anastasis.
The first one is anastasis.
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 Anastasis ni neno la Kiyunani
Anastasis is a Greek word
ambalo linamaanisha kusimama tena, kufufuka,
which means to stand again, to resurrect,
kufufuliwa kutoka katika wafu.
to being resurrected from the dead body.
Kwa anastasis
So anastasis
ni neno la Kiyunani lililobeba maana ya uamsho,
is the Greek word that carries the meaning of revival.
linalomaanisha kusimama tena, kufufuka,
That means to stand again, to resurrect, to be resurrected.
kufufuliwa. Na neno lingine kwa haraka haraka
The second word
linaitwa metanoia.
is called metanoia.
Hili ni neno la Kiyunani pia.
This is the Greek word also.
Hili ni neno ambalo linaonyesha
This is the word that shows
kilichobebwa ndani ya uamsho
which is carried inside the revival.
ili uamsho upate kutokea.
For the revival to happen,
Maana yake nini?
what it means?
Metanoia
Metanoia
Maana yake toba,
It means repentance,
badiliko la moyo,
the change of the heart, mind,
nia. Mahali palipo na uamsho,
the place where there is a revival,
toba ya kweli hutokea.
the true repentance happens.
Ukiona watu wanasema Mungu nisamehe,
When you see people say, God forgive me,
alafu hawaachi yale waliomwambia Mungu nisamehe,
and then they don't stop doing what they ask forgiveness for,
maana yake hawajabadilika bado,
it means they are not transformed.
na hiyo toba haijakamilika.
That repentance is not real there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Toba ni kugeuka,
Repentance is to turn,
to change.
to change direction.
Toba ni kugeuka.
Repentance is to change,
Toba ni kubadilika msimamo.
to being transformed your mindset.
Toba ni kubadilika fikra zako.
Is to be changed your mind.
Unaacha kuamini na kwenda vile ulivyokuwa unaenda.
You stop to go as you go at the first.
Unabadilika.
You are changed.
Unaanza kwenda sawasawa na Mungu alivyosema.
You are starting to move according to the word of God.
Hiyo ndio inaitwa toba.
That is what we call repentance.
Toba sio maneno ya kusema naomba unisamehe.
Repentance is not only the words that you speak that God forgive me.
Toba ni badiliko la hali ya nafsi yako.
Repentance is the change of the situation of your heart.
Na ndio maana inaanzia moyoni mwako.
And that's why it starts from your heart.
Yale maneno ya Mungu nisamehe
That the words of God forgive me
bila kubadiliko msimamo,
without changing your common stand, that is not repentance.
hiyo sio toba. Hayo ni maneno unaongea, lakini sio toba.
That are just only words. That is not the repentance.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, men of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, men of God.
Hii ninayokuambia, unaposoma kwenye hili neno metanoia
This I told you, when you read from the word metanoia,
utaelewa zaidi maana ya toba.
you will understanding the meaning of the repentance.
Na hiyo toba anayoisema hapo
And the repentance that is spoken there
ndiyo inayofungulia mlango wa uamsho.
is what opened the door of revival.
Unaweza ukajiuliza, nimeokoka,
You can ask yourself that I'm born again.
toba ya nini tena?
What the repentance for?
Kwa sababu mimi nimeokoka,
Because I'm already born again.
toba ya nini tena?
What for repentance?
Mimi ni mtumishi wa Mungu,
I'm the man, I'm the servant of God.
toba ya nini tena?
What repentance for?
Mimi ni mwana wa Mungu, toba ya nini tena?
I am the son of God. Repentance for what again?
Mimi ninamwabudu Mungu,
I worship God.
toba ya nini tena?
Repentance is for what?
Mimi ndio ninaowahubiri wengine,
It's me I preaching others.
toba ya nini tena?
What repentance for again?
Unapojifunza
Once you learn
habari ya kumjua Mungu
about understanding God
na kuwa na mahusiano yako binafsi na yeye,
and having personal relationship with Him, you will come to realize
utakuja kugundua kuna toba hujawahi kufanya
there is a repentance that you never do before that will help you
ambayo inatakiwa kukusaidia kuwa na mahusiano binafsi na Mungu.
having the relationship with the Holy Spirit.
Kwa sababu unaweza ukampokea Roho,
Because you can receive the Spirit,
lakini huyo Roho hakuongozi.
but that Spirit does not lead you.
Na maandiko yanasema
And the scripture says
kwenye Warumi 8:14,
from Romans chapter 8 verse 14,
wote wanaoongozwa na Roho
everybody who is guided by the Spirit
hao ndio wana wa Mungu.
are the sons of God.
Leo ukiwauliza wana wa Mungu wengi,
Today, once you ask men, son of God,
ni wangapi wanaongozwa na Roho?
how men are guided by the Holy Spirit,
Ni wachache watakujibu.
very few will answer you.
Na wengine watakwambia tunaongozwa na Roho pale tunapoenda kuhubiri.
The others will tell you, we are guided by the Spirit once we are going to preach.
Tunaongozwa na Roho pale tunapoenda kanisani.
We are guided by the Spirit once we are going to church.
Tunaongozwa na Roho pale tunapoomba.
We are guided by the Spirit once we are praying.
Ukiwauliza kwa habari ya familia, kwa habari ya masomo kwa wale wanaosoma,
Once you ask them about the family, about the studies who are studying at schools, about business,
kwa habari ya biashara, kwa habari ya kulea watoto,
about How to guide their children.
Ukiwauliza nani anayekuongoza,
Once you ask them who is guide you,
sio wengi watakwambia Roho Mtakatifu anawaongoza.
not many will tell you that the Spirit of God guides you.
Hii inamaanisha nini?
What does this mean?
Wamemwekea mipaka
They just limit the Holy Spirit in their mind.
kwenye fikra zao, na kumwekea mipaka Roho Mtakatifu
And limiting the Spirit of God
ni ishara ya kumdharau,
is a sign that you don't take him serious.
ni kumwondolea heshima,
You don't respect him.
ni kuonyesha yeye sio chochote,
You show that he is nothing.
ni kujionyesha wewe unaweza bila yeye.
It shows that you can do anything without him.
Sasa hilo jambo huwa linamuumiza,
So that thing, it hurt him.
linamhuzunisha.
It hurt him.
Kumbuka yeye ni nafsi,
Remember, he is the soul.
yeye ni Mungu, lakini pia yeye ni nafsi.
He is a God. Also, he is a soul.
Yeye ni nafsi, na kama ni nafsi, anazo hisia, anazo hisia, anazo hisia.
He is a soul. If he is a soul, he have a feeling. He have a feeling. He has a feeling.
Na kama anazo hisia, anaweza kuhuzunika,
And once have a feeling, he can feel inferior.
anaweza kufurahi pia,
He can just be happy.
anaweza kuhuzunika,
He can feel bad.
anaweza kufurahi pia.
He can and rejoice.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Are you understanding, man of God?
Unanielewa mtu wa Mungu?
Are you understanding, man of God?
Sasa anapohuzunika,
When he feel bad, it means
maana yake umemuuzi. Anapohuzunika, maana yake umemkosea.
once he feel bad, it means you do a mistake for him.
Haya. Anapohuzunika,
Once he feel bad,
maana yake kuna vitu hujatenda sawasawa na yeye.
it means there are things that you are doing in a wrong way.
Sasa watu wengi
So many people,
huwa hata hawaelewi
even they don't understand it,
kwamba Roho Mtakatifu anajisikiaje.
that the Holy Spirit, how he feels.
Kama unaye, kuna namna huwa anajisikia.
If you have, there is a way he feels.
Akifurahi,
When he is happy, you understand he is happy.
utaelewa amefurahi. Utaelewa amefurahi.
You understand he feels happy.
Utaelewa amefurahi.
You understand he feels happy.
Utaelewa amefurahi.
You will understand he feels happy.
Kwa sababu akifurahi
Because when he is happy,
anaanza kukushirikisha,
he starts to
to share with you.
share with you.
Anaanza kukushirikisha hata mambo ambayo
He starts to share with you. Even the things
hujamuomba akushirikishe,
you are not praying, you are not asking for him to share with you.
kwa sababu amefurahi.
Because he feels. He feels happy.
Anapofurahi, hata mambo ambayo
When he feels happy, even the things
hujamwambia nisaidie,
you don't ask the help from him,
anajisikia furaha kukusaidia.
he feels happy to help you.
Alafu unaanza kushangaa.
And you will start to
To be amazed
be amazed
kwamba hii imekuwaje,
that how this is,
kwamba Roho Mtakatifu amenisaidia namna hii,
that the Spirit of God helped me in this way.
mbona sikumuomba,
I don't ask for him.
mbona sikuomba hili, mbona amenipa na hili, mbona ametenda na hivi?
I don't ask for him. Why he gives even this? He gives in this
Ni kwa sababu amefurahi,
because he feels happy.
ni kwa sababu amefurahi, ni kwa sababu amefurahi.
It's because he feels happy. It's because he feels happy.
Na ndio maana watu wengi sasa hawajajifunza kumfurahisha Roho Mtakatifu, na mara nyingi sasa
And that's why many people, they don't learn to make the Holy Spirit feel happy. And many times, we make him feel bad.
tunamuhuzunisha. Tunapomuhuzunisha,
When we make him feel bad,
bahati mbaya sana
unfortunately,
hatujui kabisa
we don't understand totally that we make him feel bad.
kwamba tumemuhuzunisha. Tunaanza kuona matokeo.
We start to see the result.
Ulikuwa ukisikia nguvu ndani kwa ndani.
Before you feel the power of the Holy Spirit inside you,
Zamani ulikuwa ukisikia nguvu ndani kwa ndani.
before you feel the power of the Holy Spirit inside you,
Ukitembea namna hii, unasikia yuko akutiaye nguvu.
when you move like this, you feel there is one who strengthens you.
Unasikia yuko akutiaye nguvu.
You feel that there
Hata kama haujaomba,
Even if you don't pray,
unasikia kuna nguvu inakusukuma kwamba omba, fanya hiki.
you feel that there is a power that is that pray, do this.
Lakini unapomhuzunisha, yale uliyokuwa unayasikia ndani
But when you make him feel bad, everything that you feel it before start to perish.
yanaanza kupotea, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kunyamaza, na anaponyamaza, lugha ya Biblia inasema
Because the Holy Spirit, he can quiet. And when he is quiet, the language of the Bible says, the Spirit of God, when he is quiet, it means
Roho Mtakatifu anaponyamaza, maana yake tumemzimisha, tumemquench.
we quit him.
Haleluya!
Amen.
Maana yake tumemzimisha.
It means we quit him.
Tunapokuwa tumemzimisha,
When we quit him,
hakuna ufunuo unaoendelea,
there is no any revelation that is,
hakuna nguvu inayoendelea.
there is no power that is going on.
Unabaki yule yule wa miaka 5 iliyopita,
You remain the same of the 5 years ago or 6 years ago.
wa miaka 6 iliyopita. Na ndio maana nimekufundisha hili neno
And that's why I teach you this word of repentance.
la toba. Unaweza ukasema nimeokoka.
You can say that I'm born again.
Ni kweli umeokoka, lakini inawezekana kabisa kwenye maisha yako umemhuzunisha sana Roho wa Mungu, na kwa sababu hiyo
It's true you are born again. But it is possible in your life make him feel bad. And for that matter,
ameacha kuongea na wewe,
he stopped to speak to you.
amenyamaza, anakusubiria pale utakapokubali kurudi.
He is quiet. He is waiting for you till when you want to come back again.
Lile neno kurudi
The word turn to come again, it means repentance.
maana yake toba. Unamwambia Roho Mtakatifu, nisamee sana, nimekuhuzunisha, sijakupa nafasi, nimejiongoza mwenyewe kwenye maeneo mengi,
You tell the Holy Spirit, forgive me. I make you feel bad. I don't give you a chance. I lead myself in many things, in many areas.
nimejiamini sana, ninajiamini sana pasipo msaada wako, lakini kuanzia sasa ninaomba unisamehe, niko tayari wewe uyatawale maisha yangu.
I'm confident. I'm very confident without your help. But from now, I ask forgiveness. I am ready. You control my life.
Na unapomaanisha namna hiyo,
And when you are serious on this way,
kwa sababu Roho Mtakatifu ana upendo sana na anakuonea shauku.
because the Holy Spirit have the love and he's very thirsty to you.
Unapomaanisha kutubu namna hiyo, atakachofanya anafufua yale mahusiano,
When you are serious to repent, he what he will do, he's resurrect that relationship.
he revive,
He revived that relationship.
anaamsha yale mahusiano,
He's reviving that relationship.
anaamsha yale mahusiano yaliyokuwa yamepotea, yaliyokuwa yameharibika, na kile kilichokuwa kimenyamaza kinaanza taratibu,
He's reviving that relationship that was lost, that was broken, and that was is starting slowly.
kinaanza taratibu kurejea.
Is starting slowly to come again.
Hatarejesha kwa haraka,
He will not restore fast.
anaanza taratibu.
He starts slowly.
Na kwa kadri unavyoonyesha uaminifu na utii kwake,
As you proceed to be faithful to him and to be obedient to him,
kadri hiyo hiyo
the same way
anaongeza kurejesha,
he proceeds to restore it.
anaongeza kurejesha, anaongeza kurejesha.
He's proceeding to restore it. Proceeding to restore it.
Unaporudisha ile nidhamu
When you bring back the discipline that you were having before,
uliokuwa nayo kabla ya kuwa na muda na yeye,
having a personal time with him,
ya kumpa kipaumbele namba moja,
of giving the first priority
ya kumsikiliza kwanza kabla hujafanya maamuzi.
to hear first before doing any decisions.
Unaporudisha hiyo nidhamu,
When you bring back that discipline, he start to restore.
anaanza na yeye kurejesha, anaanza kurejesha na kuamsha kile kilichokuwa kimekufa.
He start to restore and to revive that was dead.
Ndio unasikia mtu anaanza kusema,
Then you hear a person speak, I feel the touch at the first one.
naanza kusikia mguso kama ule wa zamani, naanza kusikia kitu kizuri kinazaliwa ndani yangu.
I start a good thing is birthing inside.
Ukishasikia namna hiyo, hayo ndiyo matokeo ya toba
When you hear that way, that is the result of
ambayo yanaleta uamsho, ambayo inaleta uamsho.
that bring revival. That brings revival.
Na toba ya namna hii inaitwa metanoia
And such kind of repentance is called metanoia in Greek word.
kwa Kiyunani.
Inaitwa metanoia.
Called metanoia.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand me, say amen.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand me, say amen.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand me, say amen.
Kama umenielewa sema amen.
If you understand, say amen.
Kama umenielewa sema amen.
If you understand, say amen.
Na ndio maana kama unataka uamsho,
And that's why if you want the revival, repentance first.
toba kwanza. Toba kwanza.
Repentance first.
Usiseme sijakosea.
Don't say that I don't make
Mistakes.
don't say that I'm not doing a mistake.
Usiseme sijafanya makosa.
Don't say that I'm not doing a mistake.
Inawezekana Roho Mtakatifu
It is possible the Holy Spirit He speaks to you always, but you're not serious with what you heard from the Holy Spirit.
amekuwa akiongea na wewe, lakini unampuuzia sana. Hayo ni makosa makubwa.
It's a big mistake.
Huo ni uasi.
That is a mistake.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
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 Wangapi wamenielewa?
How many understand me?
Wangapi wamenielewa?
How many who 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 understand me?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mambo matatu ya kufahamu
Three things to know.
tunapozungumza uhusiano wa uamsho wa kiroho na utukufu wa Mungu.
Once we speak about the revival, the spiritual revival and the glory of God.
Uamsho, jambo la kwanza,
Revival, first one.
uamsho ni matokeo ya huzulio la Mungu kwa utukufu wake.
Revival is a result of the manifestation of the Holy Spirit to you.
Uamsho ni matokeo ya huzulio la Mungu kwa utukufu wake.
Revival is the result of the presence of the Holy Spirit from His glory.
Yes. Uamsho ni matokeo ya huzulio la Mungu kwa utukufu wake.
Revival is the result of the presence of the Holy Spirit from His glory.
Ninaomba unisikilize ninapomalizia.
I ask you to listen to me as I going to finish.
Wakati uamsho wa kweli unatokea,
The time the true revival happened,
mara nyingi huambatana na uwepo wa Mungu unaodhihirika kwa nguvu.
many times it contained the presence of the glory of God
That manifested with power.
that manifested with power.
Wakati uamsho wa kweli unatokea,
Once the true revival happening,
mara nyingi huambatana na uwepo wa Mungu unaodhihirika kwa nguvu.
many times it's contained the power of the Holy Spirit that manifests the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ule uwepo wa Mungu unaodhihirika kwa nguvu
And that presence of God that manifested by power
katika uzuri wa ajabu,
in unconditional love,
katika uzuri wa ajabu
in unconditional goodness
na ukuu
and greatness
na uweza na mamlaka, hapo tunaita utukufu wa Mungu umedhihirika.
and ability and authority, here we call the glory of God is manifested.
Na utukufu wa Mungu unapodhihirika
And when the glory of God manifested,
kwa wazi kabisa, utukufu wa Mungu unapodhihirika
once the glory of God manifested,
unakuwa sehemu ya jibu kwa ibada ya kweli.
is becoming the part of answers from the true worship.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo la pili,
The second thing,
utukufu wa Mungu
the glory of God,
unahusiana vipi na uamsho?
how it relates about with the revival.
Uamsho unarejesha uhusiano wa kweli
Revival, you restore the true relationship with God,
na Mungu na hukuza
and it magnifies
utukufu wake.
His glory.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uamsho hurejesha uhusiano wa kweli na Mungu na hukuza utukufu wake.
Revival restores the true relationship with God and magnifies His glory.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, men of God.
Jambo la tatu
A third thing, that's the last one.
ambalo ni la mwisho, uamsho
Revival is the answer of God to the prayers
ni jibu la Mungu kwa maombi yenye lengo la kumtukuza yeye,
with a prayer that magnifies Him,
glorifying him.
glorifies Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uamsho ni jibu la Mungu kwa maombi yenye lengo la kumtukuza yeye.
Revival, the answer of God to the prayers with the aim of glorifying Him.
Uamsho wa kweli wa kiroho hauanzii tu
A true revival, the spiritual one, does not start
kwa matukio ya ghafla.
with a sudden events.
Mara nyingi huanzia kwenye maombi ya kina,
Many times it starts from the true prayers, from a earnest prayer, I mean earnest prayer.
maombi ya kudumu. Uamsho
Revival
hauanzii tu kwenye matukio ya ghafla.
does not start from the sudden events.
Mara nyingi huanzia kwenye maombi ya kina,
Many times it starts from the deep, consistent prayers
yes, na yenye moyo wa unyenyekevu.
and that have the humbleness heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Maombi hayo huwa lengo la msingi
Such kind of prayers have the main aims
kumtukuza Mungu na si kutafuta faida
to glorify God and not to find the advantages personally
binafsi au umaarufu wa wanadamu.
or to becoming famous to men.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Ninaomba unisikilize kwa makini hapa. Uamsho ni jibu la Mungu kwa maombi yenye lengo la kumtukuza yeye.
Revival is the answer of God with the aim from the prayers that aims to glorify Him.
Yes. Na haya maombi sio maombi yale ya matukio.
And such kind of prayers is not about the event, I mean event prayers.
Unaomba kwa sababu tuna kongamano.
You pray because you have a gathering.
Unaomba kwa sababu unaenda kwenye huduma.
Pray because you are going to the ministry.
Unaomba kwa sababu unataka Mungu akupe hela.
You pray because you want God to give you money.
Hayo maombi hayaleti uamsho.
Such kind of prayers does not bring revival.
Maombi haya ni maombi ambayo lengo lake ni kumtukuza Mungu.
Such kind of prayers is a prayers aims is to glorify God.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Maombi haya ni maombi ambayo lengo lake ni kumtukuza Mungu.
Such kind of prayers is a prayer aims to glorify God.
Ngoja nikupe mfano.
Let me give you an example.
Kwa mfano, umekaa kwenye familia, familia inazalaulika, watu ni walevi,
For example, you sit in a family. Such kind of family is taken. People are drunken.
watu wanacheka, wanasema huyu Mungu wa Wakristo
People are laughing, saying that kind of God, the God of Christians that they worship,
ambaye wanamwabudu hawezi hata kubadilisha
he can't even change such kind of family.
familia hii. Alafu ghafla ndani ya moyo wako unasikia mzigo, unasikia mzigo, unasikia mzigo uliobeba maswali haya,
And then suddenly, inside you, heart, you feel a burden. You feel a burden. You feel a burden that carries a certain, questions.
uliobeba maswali haya
That carries the following questions.
kwamba
That why
kwa nini jina la Yesu linazalaulika,
the name of Jesus is
linakuwa despised?
despised.
Kwa nini jina la Yesu linazalaulika?
Why the name of Jesus despised?
Kwa nini jina la Yesu linazalaulika?
Why the name of Jesus despised?
Kwa nini Mungu wetu anaonekana hana nguvu?
Why our Lord is seen like is powerless?
Kwa nini Mungu wetu anaonekana hana majibu?
Why our God is look like not bring answers?
Je, ni kweli hana nguvu?
It's true that he is powerless.
Je, ni kweli hana majibu?
It's true that he What I read
Mbona nilichosoma kwenye Biblia kinasema tofauti na maisha ninayoyaona kwenye familia yangu?
from the scriptures say differently with the life that I see in my family.
Huo mzigo ndani yako unazalisha maombi,
Such kind of burden inside you, it produces prayers.
unazalisha maombi.
It produces prayers.
Hayo maswali yanazalisha maombi.
Such kind of questions produce prayers.
Maombi ya aina gani?
What kind of prayers?
Maombi ya aina hii:
Such prayer like this.
E Mungu, E Mungu, E Mungu, maombi yangu ni haya.
Oh Lord, oh God, oh God, my prayer is this: not only give me money, not only remove drunkenness.
Sio tu nipe hela, sio tu uondoe ulevi. Kinachonihangaisha, kinachonitesa, kwa nini watu wanakudharau?
What disturbed me? What disturbed me? Why people despise you?
Kwa nini watu wanakuchukulia kawaida?
Why people take you normal?
Ninachotamani, nataka kukuona wewe ukijidhihirisha kwenye hii familia, watu wote wakuogope wewe, watu wote wakuheshimu wewe.
What I want to see you manifest yourself in my family. All people fear you. All people respect you.
E Mungu uliye hai, fanya jambo kwenye familia hii litakalofanya wewe uogopwe, wewe uheshimike.
A living, all living, do a things in my family that will make you to be feared, you to be respected.
Ninaumia sana
I feel very bad once I see your name despised.
kuona jina lako linadharauliwa. Unasikia ndani mzigo, sio wa kupata vitu, sio wa kupata heshima, lakini moyo wako unatamani kuona jina la Yesu linaheshimika, jina la Yesu linatukuzwa, jina la Yesu linaogopwa.
You feel inside you a burden, not of getting things, not of getting respect, but your heart thirsty to see the name of Jesus being respected, the name of Jesus is being glorified, the name of Jesus is being feared.
Unapokuwa na maombi ya namna hiyo, hata kama ukilala njaa, hautaomba juu ya chakula, utaomba juu ya jina la Yesu lipate kuheshimika.
Once you have such kind of prayers, even if you are angry, you never pray for food. Pray for the name of Jesus to being respected.
Hata kama unaumwa, hautaomba juu ya ugonjwa, utaomba jina la Yesu lipate kuheshimika.
Even if you are sick, you will not pray for your sickness. Pray the name of Jesus to be respected.
Wakati unaomba juu ya jina la Yesu lipate kuheshimika, majibu ya hayo maombi hayalileti jina, yanaleta uamsho.
As you pray for the name of Jesus to be respected, answers of that prayer does not bring it brings the revival.
Haleluya!
Hallelujah.
Yanaleta uamsho.
It brings revival.
Huo uamsho unaoletwa ni mtembeo mpya wa nguvu za Mungu, ni mtembeo mpya wa nguvu za Mungu unaofunua uweza wa Mungu kwenye eneo ambalo uweza wake haukuonekana.
Such kind of revival is a move of the power of God. Is a new power of God that reveals the ability of God in the area his ability was not seen.
Ule uweza ukija, sio tu utaonekana uweza, lakini utatatua na zile changamoto zinazosababisha jina la Yesu lizalauliwe.
Such kind of ability comes, not only see, but resolve any challenge that cause the name of Jesus despised.
Lakini chanzo cha hizo changamoto kutatuliwa haikuwa kuziombea changamoto, ilikuwa ni mzigo wa kurejesha heshima ya Mungu kwenye familia, heshima ya Mungu kwenye kanisa, heshima ya Mungu kwa vijana, heshima ya Mungu kwa mabinti.
But such kind of to be solved was not praying for that challenge. It was the burden of restoring the respect of God in the family, the respect of God in the church, the respect of God to the young men, the respect of God to the ladies.
Wakati una mzigo wa kuona heshima ya Mungu inarejea kwa mabinti, majibu ya maombi yatakuwa uamsho, na ule uamsho ukija unamfungulia Mungu kudhihirisha utukufu wake, na utukufu wake ukidhihirika, kila kilichokufa kinaanza kuwa hai.
When you have a burden to see the respect of God restored to the ladies, answers of that prayer will be the revival. And that revival comes, it allows God to manifest His glory. And once the glory, everything that died start to be alive.
Maombi yaliyokufa yanaanza kuonekana tena.
Prayer that start to be seen again.
Afya iliyokufa inapokea uzima.
The earth that was dead receive the healing.
Kila kilichopotea kinarejeshwa tena.
Everything that was lost is restored again.
Ndiyo sababu lazima ujue habari ya uhusiano wa uamsho na ufunuo na utukufu.
You have to understand about the relationship of revival and the revelation and the glory.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Na kama unaomba Mungu niinue.
And if you pray, God raise me.
Kwa nini Mungu akuinue?
Why God raise you?
Hilo jibu lake
Such kind of answer
ndilo linaweza kusababisha ujibiwe maombi.
is what will cause to be answered your prayers.
Mungu niinue kwenye eneo la uchumi.
God raise me in the economic area.
Mungu niinue kwenye biashara.
God raise me in my business.
Mungu niinue.
Lord, raise me.
Kwa nini Mungu akuinue?
Why God raise you?
Kama unataka Mungu akuinue kwa sababu zako binafsi,
If you want God raise you because of your personal reasons, you will be late.
utachelewa sana. Utachelewa sana.
You will be late.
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 Lakini kama
But if
nia inayokusukuma
your intention that brings you to pray about your rising,
kuomba juu ya kuinuliwa kwako, unataka Mungu atukuzwe, unataka Mungu aheshimike, unataka Mungu aheshimiwe, na hicho ndicho kinachokusukuma kwamba Mungu aheshimiwe kupitia maisha yangu, kupitia kuishi kwangu, kupitia biashara zangu, kupitia uchumi wangu, kupitia kazi yangu, kupitia elimu yangu, kupitia huduma yangu, kwamba nataka nione Mungu akiheshimika, dunia ikipiga goti mbele za Mungu aliye hai.
you want God to be glorified, you want God to be respected, you want God to be respected, and that is what forced you, that God being respected through your life, through my life, through my business, through my economics, through my job, through my career, through my ministry. That I want to see God being respected, the world bow before the living God.
Unapokuwa na hiyo shauku, Mungu hatanyamaza.
Once you have that thought, God will never quiet.
Majibu ya hayo maombi yanaitwa uamsho.
The answer of that prayer is called revival.
Ataanza kuamsha kwa kutembelea maeneo yaliyolala kwenye maisha yako, yaliyolala kwenye maisha yako.
He will start to revive by moving to the right that was sleeping in your life. That was sleeping in your life.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Kama unanielewa sema amina.
Say amen.
Kama unanielewa sema amen.
If you understand, say amen.
Wangapi wamenielewa?
How many understand me?
Nimekwambia mambo matatu.
I told you three things.
Nimekwambia mambo matatu.
I told you three things.
Uamsho, jambo la mwisho hilo ambalo nimetoka kusema.
Revival that I come to speak.
Uamsho ni jibu la Mungu
Revival with the answer of God in the prayers.
kwenye maombi. Uamsho ni jibu la Mungu
Revival with the answer of God for the prayers who aims to glorify Him.
kwa maombi yenye lengo la kumtukuza yeye. Yenye lengo la kumtukuza yeye.
Aims to glorify Him.
Isaya 42:8
Isaiah 42:8,
utakuta maneno haya akisema,
you will see the word says,
utukufu wangu sitampa mwingine.
my glory I can't share to another.
Utukufu wangu sitampa mwingine.
My glory I'll never give to another one.
Lakini Matendo ya Mitume
But the Act of our Apostles, chapter 4, 17 up to 18.
sura ya 4:17 hadi 18, unaluka tena unaenda kusoma 21 hadi 31.
You jump, you're going to read 21 till 31.
Pale utakutana na habari hii,
You will see them a certain message.
watumishi wa Mungu wazuri
Good men of God who was filled by the Spirit, they met a certain challenges.
waliokuwa wamejaa Roho walikutana na changamoto, walikutana na changamoto, walikutana na changamoto kubwa.
They met a certain challenges. They met a great challenges.
Walifanya jambo zuri la kudhihirisha uwepo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akamponya kiwete aliyezaliwa
They were doing a great thing to manifest the presence of the Holy Spirit. And the Holy Spirit healing the who was born from his mother with a,
tangu tumboni akiwa kiwete. Skripo.
yeah, like script.
Bwana asifiwe. Alikuwa kiwete.
He was a cripple.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Alikuwa kiwete.
He was a cripple.
Alikuwa kiwete.
He was a cripple.
Alikuwa kripo, sio skripo.
I mean cripple.
Yes. Alikuwa kiwete.
He was a cripple.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Na hata baada ya kumwombea yule ndugu kwenye sura ya 3,
And after praying to that in the 3 chapter, he was arise again.
akaamka, akatembea.
He started to walk.
Alipoingia kanisani, watu wakashangaa.
After entering the church, people start to be wonders.
Lile kanisa lilikuwa linaabudu, watu walikuwa wakiabudu,
Such kind of prayer, church, people was praying, was worshiping.
lakini kuna kiwete nje
But was a cripple Outside.
Hawana uwezo wa kumsaidia,
They don't have the ability to help him.
hawana uwezo wa kumsaidia.
They don't have the ability to help him.
Lakini kwenye sura ya
But from the second chapter
pili ya Matendo, siku ya Pentekoste,
of Acts of Apostles, the day of Pentecost,
Roho Mtakatifu alikuja.
the Spirit of God was came.
Hawa wa kanisa hili
Such that people of the certain church was not having a message about
hawakuwa na habari ya kile ambacho Roho Mtakatifu anaweza kufanya.
the Holy Spirit can do.
Walifikiri wataendelea
They thought that they will proceed
na maisha yale yale ya kiibada,
with the same lifestyles.
wataendelea na maisha yale yale
They will proceed with their styles of life, of worship.
ya kuabudu. Siku moja wakiwa na ibada,
A certain day was they were proceeding with the service.
walikuwepo watumishi wawili,
There are two servants of God.
walikuwepo wanafunzi wawili wa Yesu,
There are two disciples of Jesus.
walikuwa wanaenda
They are going to worship God.
na wao kuabudu, walienda kuabudu.
They were going to worship God.
Na wao wanafunzi wanaitwa
These two disciples, John and Peter, they were going to worship God.
Yohana na Petro, walikuwa wanaenda kuabudu, wanaenda kuabudu na wenzao.
They are going to worship with their fellows.
Wakiwa njiani
Once they are on the way, approaching the temple, they met a crippled one who was sitting to that temple, was asking for the help, that was speaking for the help.
wamekaribia hekalu, wakakutana na huyo aliyekaa nje ya hekalu akiomba sadaka, akiomba msaada, na watu wote walikuwa wakipita wanampa pesa zisizoweza kumsaidia, hazimfikishi kokote.
And all people they are moving, they give money to him. That was not helping him. They don't make him going anywhere.
Walikuwa wakimpa pesa anayoweza kula,
Once they give money, he can eat only,
lakini haiwezi kumsaidia kutoka kwenye
but cannot help him to be healed totally from
tatizo la kuwa kiwete.
the problem of being crippled.
Alipokutana na hawa waliojaa Roho,
Once he met these people who was filled by the Spirit of God, once they met him, once they looked to him, even him asked again, as he asked help from others.
walipomkutana naye, anapowatazama na yeye akawaomba kama alivyowaomba wengine, lakini hakujua kwamba hawa waliokutana nao sio kama wengine.
But he never know that these people who met, not like the first one.
Hawa wamembeba Roho,
These disciples carried the Spirit of God.
hawa wamembeba Roho.
They are filled with the Holy Spirit.
Maandiko
The scripture says,
yanasema walipokutana naye wakati anaomba msaada, wakasema tutazame sisi, sisi hatuna dhahabu,
once they met him, once he asked for the help, they said, look at us. We don't have gold.
sisi hatuna fedha, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho.
We don't have money. But what we have is what we give you.
Wakati anawatazama, maandiko yanasema alitarajia kitu.
Once he looked at them, the scripture says he expected something.
Wakati mtumishi wa Mungu anaongea neno la Mungu, Roho Mtakatifu anavyofanyaga
When the servant of God speaks, the word of God, the Spirit of God, how he does, the way he do, for doing it for you,
ili akufanyie jambo ambalo hukulitarajia.
that was not expecting before.
Lazima ujifunze kubadilika mtazamo kwanza na kutarajia jambo jipya kutoka kwake.
You must learn to change your mindset first and expect a new thing from him.
Yule kiwete alipowatazama, walipomwambia tutazame, hatuna fedha unazozihitaji, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho.
That cripple, once he looked at them, as they told you, look at us, we don't have money that we want, but what we have is what we give you.
Akawatazama akitarajia jambo, akitarajia jambo, akitarajia jambo.
He looked at them, expecting a thing, expecting a thing, expecting a thing.
Kwa nini watu wengi hawapokei kwa Roho Mtakatifu wanapokuwa ibadani, wanapokuwa kwenye semina, wanapokuwa kwenye kongamano?
Why many people, they don't receive from the Holy Spirit once they are in the service, once in the seminar, once are in the gathering, when a man of God standing, once he speaks the word of God, they don't expect anything.
Mtumishi akisimama hapa mbele anapozungumza neno la Bwana, hakuna wanachotarajia. Wanakaa kama wako nyumbani, wanakaa wakifikiria kwamba na kesho tutarudi.
They sit like they are at home. They sit thinking of even tomorrow will come again.
Wanasahau kwenye ratiba ya Mungu,
They forget in the timetable of God, in the timetable of God, there is a thing he planned for that day so as to give you.
kwenye ratiba ya Mungu kuna jambo ambalo alilipanga kwa siku hiyo ili akupatie. Na lazima ujifunze kama huyu kiwete Ukiambiwa tazama, hakikisha unabadilika fikra, unatarajia jambo.
You must learn like this Once you say, look at us, make sure you change your mind. You expect a thing,
Jambo lolote laweza tokea mahali Roho Mtakatifu yupo.
anything can happen. Anywhere
Mahali Roho Mtakatifu yupo, jambo lolote jipya laweza tokea.
where the Holy Spirit is, anything new, it can happen.
Na ndio maana jifunze kutarajia jambo.
That's why learn to expect a thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule kiwete alipotarajia, wale wanafunzi wa Yesu, wale mitume wakamwambia, tulilonacho ndicho tukupacho.
That cripple, once he expects that disciples of Jesus, that apostles, they told you what we have is what we give you.
Kwa jina la Yesu simama uende.
In the name of Jesus, stand and go.
Wakati bado anashangaa,
Once he said, I'm amazed.
maandiko yanasema wakamshika mkono,
The scripture says, they draw him from and rising him, who was a cripple from the bone, for the first time,
wakamwinua yule aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza, ile saa ya jioni, saa ya saa 9,
the time of tonight, he was stand again.
alisimama, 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 alisimama.
He stand again. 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 Stand again.
Kwa nini alisimama?
Why he stand again?
Alikutana na watu waliombeba roho.
He met the people who carried the Holy Spirit.
Uamsho waliokuwa nao ukasababisha kiwete asimame, ukasababisha kiwete asimame, ukasababisha kiwete asimame.
Five that they were causing a cripple to stand again. Causing a cripple to stand again. Causing a cripple to stand again.
Hii kesi ikawa kubwa,
This case become big.
hii kesi ikawa kubwa.
This case become big case.
Wakachukuliwa na kufungwa, wakaanza kuulizwa maswali magumu.
They taking and bring to the jail. They start to be questioned.
Kwenye sura ya 4, wakati wanawauliza maswali magumu,
To the fourth chapter. The time they're asking
wakati wanawauliza maswali magumu, difficult questions,
the time they're asking a difficult questions.
wakati wanawauliza maswali magumu,
The time they ask the difficult questions.
Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, wakasema hivi, hatuna la kuwashtaki
The Bible says, the Bible says, the Bible says, they say like this, we don't have anything to take you to the court, because
kwa sababu hawa watu muujiza waliofanya
these people, the miracle they do is seen by all men.
umeonekana na watu wote. Kwa tufanyeje sasa?
So what we do, they say, let us
Wakasema tuwatishe, tuwatishe,
make fear him, to fear them.
tuwatishe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Are you understanding, man of God?
Vumilia kidogo, ninapomaliza tuombe. Wakasema tuwatishe, wakasema tuwatishe,
Wait a little bit. Let us make them fear.
wakawatisha, wakawamuru,
They feared them. They commanded them.
wakawamuru, wakawamuru kwamba wasitumie jina la Yesu, wasieneze zile habari.
They commanded them. They commanded them that don't use again the name of Jesus. Don't express that message.
Maandiko yanasema kwenye mstari wa 18, wakawatisha tena, wakawatisha tena.
The scripture said that from 18 verse, they feared again. They make them fear again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Walipowatisha wakawaacha waende zao,
Once they make them fear, they leave them to go.
wakaondoka na ile hofu,
They move with a certain fear.
wakaondoka na ile hofu, wakawa hawana ujasiri,
They move with a fear. They lost the confidence.
wakaenda kwa ndugu zao,
They going to their brethren.
wakawasimulia kilichotokea.
They shared what was happening.
Kumbuka hawa walijazwa Roho Mtakatifu kwenye sura ya pili, lakini wamekutana na vitisho.
Remember this, they were filled with the Spirit of God from the second chapter. But they face a fear things.
Vitisho vimewawekea hofu,
Such kind of the things that make them fear,
vimewanyong'onyesha.
they make them sing inferior, feel inferior.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakakutana na ndugu zao,
They met their brethren.
wakaomba.
They asked,
Kaone maombi walioomba.
see the kind of prayer that they pray.
Walichokuwa wanaomba ni kwamba wapewe ujasiri tena
What was praying, that being confident again,
wa kulihubiri neno la Mungu kwa ujasiri.
to preach the word of God confidently.
Hii inaonyesha kwamba ujasiri ulikuwa umepungua ndani yao.
This shows that the confidence was lost Them.
Nani atakayewapa ujasiri?
Who will give them confidence?
Nani atakayewapa ujasiri?
Who will give them the confidence?
Nani atakayewapa ujasiri?
Who will give them the confidence?
Biblia inasema wakaomba kwa moyo mmoja, wakapeleka sauti zao mbele za Mungu aliye hai, wakamlilia Mungu awajalie watumishi wake kunena neno la Mungu kwa ujasiri.
Bible says that they prayed with the same heart. They bring their voices before the living God. They cry to God to help their servants to speak the word of God with the confidence.
Kwa lugha hii ya maombi inaonyesha ujasiri ndani yao ulikuwa umepungua baada ya kupewa vitisho.
For this kind of language shows a confidence inside them was deduced after being feared.
Kuna aina ya mapito, kuna aina ya vitisho
There is a kind of things that bring fear to you.
umepitia
You are going through.
ambavyo na wewe vinakunyong'onyesha.
Even you, it makes you feel inferior.
Vingine ni maneno tu, umetishiwa.
Sometimes just the words.
Mengine ni mazingira, zingine ni hali ulizopitia
Sometimes it's the environment. It may be the condition that you are in.
zimekunyong'onyesha.
It makes you feel inferior.
Lakini maandiko yanasema hawa wenzetu waliomba,
But the scripture says, this our fellows prayed.
na walipoomba lengo lao ni kwamba Mungu atukuzwe,
And after praying, their aim is God to be glorified.
wasiogope chochote.
To not worry anything.
Mahali walipokuwa wanaomba, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
The place where we are praying, the Bible says, all of them were filled by the power of the Holy Spirit.
Kumbuka, wanaosema walijazwa Roho Mtakatifu walikuwa wamejazwa kwenye sura ya pili.
Remember, those who are filled by the Spirit of God, they were filled from the second chapter.
Kwa nini wanajazwa tena?
Why they are filled again?
Kuna eneo la maisha yao
There is a kind of, the place of their life was attacked.
lilikuwa limeshambuliwa, hawana ujasiri kama ule walioupata kwenye Matendo 2.
They are not confident again. Like such kind of confidence that get from the.
Sasa wanarejeshaje huo ujasiri?
So how they restore that confidence?
Lazima Roho Mtakatifu aje auamshe huo ujasiri uliopotea ndani yao, aamshe huo ujasiri
It must the Holy Spirit came to revive that confidence that was lost inside them. To revive that confidence that was stripped inside them.
uliolala ndani yao. Na Roho Mtakatifu alipokuja, wote wakajazwa na ule ujasiri ukarejea, wakalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri.
And once the Holy Spirit came, all are filled, and that confidence was they preached the gospel confidently.
Na ninataka nikwambie leo, kumbe yako maombi unayoweza kuomba yakamleta Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuamsha kilicholala ndani yako, ule ujasiri wa kufanya biashara uliopotea.
And I want to tell you today, there is a kind of prayer that you can pray and bring again Holy Spirit so as to restore, so as to revive what was inside you. That confidence of doing business that was lost.
Roho Mtakatifu anaweza kuamsha ule ujasiri wa kumtumikia Mungu uliopotea.
The Spirit of God can revive again that confidence of serving Him that was lost.
Roho Mtakatifu anaweza kuamsha ule ujasiri wa kukaa kwenye maombi, kumuomba Mungu ukiamini anaweza kujibu uliopotea.
The Spirit of God, He can revive that confidence of being in a prayer. Pray for God, believing that He can answer anything that was lost.
Roho Mtakatifu anaweza kuuamsha.
Holy Spirit, He can revive.
Na sasa niko jioni ya leo, unapoondoka jioni ya leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha uamsho, ndiyo chanzo cha utukufu, ndiye chanzo cha urejesho.
And today I'm here. As you go home tonight, the Holy Spirit, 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 a source of revival, the source of glory, the source of restoration.
Hakuna urejesho bila Roho Mtakatifu.
There is no restoration without the Holy Spirit.
Hakuna urejesho bila Roho Mtakatifu.
No restoration without the Holy Spirit.
Hakuna utukufu bila Roho Mtakatifu.
There is no glory without the Holy Spirit.
Kila kilichopotea kinarejeshwa ndani yako kwa Roho Mtakatifu.
Everything that was lost restored inside by the Holy Spirit.
Kila kilichokufa kinauishwa ndani yako kwa Roho Mtakatifu.
Anything that revived by the Holy Spirit.
Kila kilichozofika kinapata nguvu tena kwa Roho Mtakatifu.
That was so Holy Spirit.
Kila kilichoibiwa kinarejeshwa tena kwa Roho Mtakatifu.
Anything that was stolen
Roho Mtakatifu ana uwezo wa kurejesha kilichokufa, na anaporejesha harejeshi kama kile, anarejesha kilicho bora zaidi.
was lost. Once not restore better.
Anaporejesha harejeshi kama za zamani, anarejesha kilicho bora zaidi.
Not restore best.
Anapofufua hafufui kama kile kilichoharibika, Anafufua kilicho bora zaidi.
He revives and the one Revive the best one.
Yesu alipotoka kule kaburini, hakutoka na makovu, hakutoka na ngozi iliyoharibika, alitoka akiwa mpya kabisa.
Jesus was from the grave. He was not in a court, not broken. He was
Waligawana vazi lake akiwa msalabani, lakini siku anafufuka alipewa vazi jipya na Roho wa Bwana.
his mantle in the cross. But they resurrected a new mantle. Holy Spirit.
Wao waligawana vazi, Yesu akapewa jipya.
Divided was given a new
Wachawi wamegawana, lakini Roho Mtakatifu analo lingine, anayo afya nyingine, anao uchumi mwingine, anayo maisha mengine, anacho kipawa kingine, anayo nguvu nyingine iliyo bora kuliko ile ya mwanzo.
devil. Have another one. New new another life. New power. Then the best you understand?
Kama unaelewa sema amen. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Don't give up.
You are the hope of your family.
Wewe ni tumaini kwenye familia.
You are the hope of your church.
Wewe ni tumaini familia kwenye kanisa.
You are the hope of this nation.
Wewe ni tumaini katika taifa.
You are the hope of our generation.
Wewe ni tumaini katika kizazi.
You are the hope of the kingdom of God.
Wewe ni tumaini katika ufalme wa Mungu.
You are the hope of this world.
Wewe ni tumaini katika dunia hii.
Don't give up. Don't give up.
Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Don't give up.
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 Usikate tamaa.
Arise.
Inuka tena.
You are the hope.
Wewe ni tumaini.
Arise.
Inuka.
You are the hope.
Ni tumaini.
Arise.
Inuka.
You are the hope.
Ni tumaini.
Arise. You are the hope.
Wewe ni tumaini.
Inuka tena.
Arise again.
Inuka tena.
Arise again.
Nasema inuka tena mwanamke.
I say arise again.
Nasema inuka tena binti.
Arise again.
Nasema inuka tena.
Arise again.
Nasema inuka tena.
Say arise again.
Nasema inuka tena.
Say arise again.
Nasema inuka tena.
Arise again.
Nasema inuka tena.
Say arise again.
Inuka tena.
Arise again.
Acha kuogopa.
Stop worrying.
Acha kuogopa.
Stop worrying.
Acha kuogopa mazingira.
Stop worrying environment.
Acha kuogopa mapito ulionayo. Acha kuogopa hali ulizo nazo.
Stop worrying the condition you are passing.
Inuka tena, inuka tena.
Arise again, arise again.
Inuka tena, inuka tena.
Arise again, arise again.
Inuka tena, inuka tena.
Arise again, arise again.
Wewe ndiwe uliyekusudiwa.
You are purpose.
Wewe ndiwe uliyekusudiwa.
You are purpose.
Hivyo hivyo ulivyo umekusudiwa wewe.
The same as you are.
Hivyo hivyo unavyojiona umekusudiwa.
As you see yourself,
Udhaifu huo ulio nao wewe umekusudiwa.
the weakness that you are, you are purpose.
Wewe umekusudiwa wewe.
You are purpose by God.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Inuka tena.
Arise again.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Manda rabasha. Manda rabasanda rabaka. Rimanda. Nataka tuombe.
I want to pray.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Najua umepata changamoto kidogo.
I know you get some challenges.
Najua umepata changamoto kidogo ya kusikiliza ujumbe wa Bwana.
I know you get some challenges of hearing the message of God.
Lakini kile alichokisudia Roho Mtakatifu lazima ukipate jioni ya leo.
But what the Holy Spirit have purpose, get tonight.
Lazima uondoke nacho jioni ya leo.
You must go with it.
Nasema lazima uondoke nacho jioni ya leo.
I say you must go with that.
Mandarabash. Mandorobos. Uko tayari kuomba?
Are you ready to pray?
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 Usitishike na mazingira ulionayo.
Don't fear the environment that you are.
Mandarabasha. Mandorobos. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
It's you only, Lord. It's you only.
Manda Kaburini na sanda,
Jesus, he was in a grave,
na vazi lake waliligawana msalabani,
and his mantle they divided in the cross.
na alizikwa akiwa amechubuliwa sana.
And he was hurted,
Lakini siku anafufuka,
but the day he resurrected,
Roho Mtakatifu alipokuwa anamtoa kaburini,
the Spirit of God, when he's bring out from the grave,
alitoka akiwa na vazi jingine lililo bora.
come out with a new mantle.
Wanaweza wakawa wamegawana kila kitu cha kwako,
They can divide what you have
na wanasema tulishachukua mpaka heshima yake na utukufu wake,
and say that we have taken the respect and his glory.
lakini Roho Mtakatifu anacho kilicho bora kuliko alichochukua.
But the Holy Spirit have the best than
Wakati shetani anafikiri amekumaliza,
the time the devil think that he finished you.
Roho Mtakatifu anasema huu ndio wakati wangu wa kuanza na.
The Holy Spirit said that this is my time.
Kwa hiyo jiandae,
So prepare yourself.
funika macho yako.
Close your eyes.
Umetembea umbali mrefu sana,
You are through a from far.
na yamkini umeongea maneno kama ambayo Daudi aliwahi kuongea,
And maybe you speak the words like what David speak, what spoken,
kwamba ni lini nitasimama mbele za Mungu tena?
that when I will stand again before the Lord,
Ni lini nitasikia ule uzuri wa wokovu niliousikia zamani?
when I will feel the goodness of salvation,
Roho Mtakatifu
the Holy Spirit,
anayesimamia nyakati na majira
who is a chief commander for the seasons and times,
alijua ipo siku kama ya leo,
he knows that what the day like this will come,
siku ya kukumbukwa,
the day to be remembered,
siku ambayo atarejesha
the day that he will restore
kila walichogawana kwenye maisha yako
everything that they divided in your life
na kukurejeshea kilicho bora sana.
and bring back, restore what the best than the first one.
Furaha iliyokoma kwa miaka mingi,
The joy that was stopped from many years ago,
Roho Mtakatifu anarejesha.
the Holy Spirit is restoring.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Mandarabashandarabakorabasi rimandarabakorabasandarabako rikandarabashandarabakorabasaya. Hakuna mahali huwezi kufika Roho Mtakatifu. Hakuna mahali huwezi kufika Roho Mtakatifu. Haijalishi ameketishwa wapi, haijalishi amefichwa wapi, haijalishi amefanyiwa nini. Nothing is impossible before you, our Lord. Everything is possible under your presence. Ndani ya uwepo wako kila kitu kinawezekanika. Kila kitu kinawezekanika. Mandaraba shandaraba korobosa rikandaraba sanda rimandara pakorabasha rikantarabasia. Ndani yako kuna dimensions. There is dimension in the spirit. Mandorobo sikiriandarabasa rikantara pakorabasa rikontorobo sandaya rimandara bakorabasaya rikandarabasana rikokondorobosa. Hata kama hawezi kujieleza, lakini wewe ni msaidizi wake. Lakini wewe unakumbukaga hata waliobubu ambao hawawezi kujieleza kwenye madhabahu yako. Rabashanda, unaweza sikia sauti hata ya mtu anayewaza tu hawezi kuongea.
Mando robo sanda rapa korabasha rikandarabasanda rikandarabasanda rapakora risandara pakorobosa rindarabasanda rabakorabasaya kandorobo sanda risa riandarabasanda rikondorobo sandaya rimandara bakorabasaya. Wewe ulimfuata Yesu akiwa yuko kabrini amechakaa, lakini mwili wake haukuoza, alitoka akiwa na vazi jipya. Kando robosa rikandara bakora basaya rimandara bakora rimandara basia rindo riandarabasa rikondorobo sandaya rikatara bakora rikatara basaya kando riandarabasaka rikotorobosa. Hujawahi kuwakusanya watu ukawaleta kwenye madhabahu halafu ukawaacha walivyo. Wewe ni wa pekee, wewe una huruma nyingi ambazo wanadamu hawana. Unajua vidonda na majeraha ya nafsi, unajua mapito, unajua njia ambazo watoto wako wamepita. Kando robosa risatarapakora basaya rimandarabakora rimandarabasa ridorobosa rikatarapakora basaya kandorobosa mandarabasanda rikantarapakorabasa rikokontorobosa. Wewe uliye chanzo cha utukufu, unayevifanya vilivyokufa vikawa hai, unaorejesha heshima ya watu waliopoteza heshima, unaowatoa watu jaani na kuwapandisha juu. Wewe uliyebeba hatima za watu, wewe uliye custodian wa utukufu wa Mungu, wewe uliyetunza utukufu wa Baba. Kando robo sandarapako rikandarabasaya rindo robo sandaya rimandarapako rabasa. Unaweza kusikia mpaka sauti ya mtoto aliye tumboni. Wewe Roho wa Bwana unayeweza kusikia vinavyoongea na visivyoongea. Raba riandarabasaka rindo robo sandaya rimandarabakorabasaya kando robo sandarabakora rikantarabasa rindo robosa mandarabasa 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 ndarapakorabasa. Hata kama umewekewa na jiwe na likagongwa na muhuri ya kwamba huyu habari zake zimefungwa, Roho wa Bwana hapo ndipo anaanziaga. Oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana aliwafanya Wayahudi wabaki na surprise, wakajiuliza huyu Yesu ametoa vazi wapi? Kama ambavyo watajiuliza, oh, ile heshima walioigawana umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Umeitoa wapi? Wakati shetani anajua anachokudai, lakini atakuwa surprised kwamba kile alichofikiri ameiba, Roho wa Bwana amerejesha kilicho bora kuliko kile alichokichukua yeye. Mandori andarabasa mandarabasa mandorobos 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 mandarabasa ndarapakorabashanda rikandarapakorabasa. Oh, zile sherehe walizonazo kuzimu zitakoma leo, zitakoma leo. Zile sherehe wanazosherekea kila siku wakisema huyu tulishamuweza, leo lazima zikome. Nimeitwa kuja hapa ili kukomesha hizo sherehe walizonazo kuzimu, hizo sherehe walizonazo wachawi wanazosema huyu tulishamaliza, leo lazima zikome. Jioni ya leo lazima zikome. Kule Simu lazima wasitishe sherehe walizonazo kuhusu wewe. Kandarabashandarabakorabasa mandarabasa mandarabasa. Simama kwa miguu yako, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Mandarabasha. Ninaona kitu cha ajabu, watu wa Mungu. Yesu alienda kaburini akiwa na sanda, lakini alitoka akiwa na vazi. Kumbuka vazi lake waligawana wakiwa, unajua kwa nini wanagawana vazi? Wanajua waliyemzika hatatoka tena, lakini Roho wa Kristo, Roho wa Bwana alimtoa kule, na sio tu kumtoa, akampa na vazi jipya alilotoka nalo. Yesu hakutoka kaburini akiwa uchi, alitoka akiwa amevaa vazi lililotengenezwa sio kwa mikono ya wanadamu, bali kwa Roho wa Bwana mwenyewe. Mandarabasa risandarabakorabasa. Hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anashindwa kukitengeneza kwa ajili yako. Kwa ajili yako hakipo, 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 hakipo. Ninakwambia kwa nini nakwambia huu ufunuo? Kwa sababu kuna miujiza ya ajabu inakwenda kutokea kwenye maisha ya watu hapa, ambao watu waligawana maisha yao wakifikiri kila kitu kimekwisha, lakini watatoka wakiwa na vitu vilivyo bora zaidi, na dunia itakuwa surprised kwamba wamevitoa wapi. Wanasahau Roho wa Bwana ana kila kitu, kila kitu, kila kitu. Mandarabash, nyanyua mikono yako. Nataka uombe maombi haya. Kuna nguvu za Mungu zitakuwa zikipita hapa. Hii ni ishara kwamba kuna watu wanatolewa mahali. Uamsho ni kufufuka. Uamsho ni kurejeshewa. Uamsho ni kusimama tena. Dhambi iliyokaa haitakuwa na uwezo wa kukaa tena. Shetani alifikiri ana kudrop down, atashangaa spidi aliyokuwa anatumia kukudrop down, kuna spidi imejimultiply. Ni spidi zaidi ya spidi ya upepo, ya kutoka kule alikokuwa na kushusha kwenda juu tena kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, spidi inayozidi upepo. Mandarabasha. Wakati alifikiri anakushusha, hakujua kwamba yuko anayeinua kwa spidi ambayo ni surprise. Kandarabasha, funika macho yako. Nataka tuombe saa hii. Mandarabasha. Na wengine utashangaa ukiona mwenzako anatapika, we mpishe tu. Roho wa Bwana anafanya operation za ajabu sana, operation nzito nzito hapa. Wengine utashangaa naenda chini, sio kwa sababu ana pepo, ni kwa sababu nguvu za Mungu zimemtembelea. Huu ni mtembeo mpya. Nilikwambia siku ya kwanza, mtembeo mpya, mtembeo mpya. Walikupeleka kaburini huna vazi, unatoka ukiwa na vazi jipya, unatoka ukiwa na vazi la Roho Mtakatifu. Ayayaya. Wakati walifikiri wamegawana ulisi wako, unatoka na ulisi uliofichwa ambao hakuna aliyewahi kuona, mpaka shetani mwenyewe hajawahi kuona huo ulisi. Kuna mambo yametunzwa mbinguni, yamepewa kodi namba za Roho Mtakatifu. Anayeweza kuchungulia ni Mungu peke yake. Mapepo hayawezi, wachawi hawawezi, kuzimu hakuwezi. Roho Mtakatifu ameyawekea serial number. Yeye ndiye anayeyafunua kwa watu wake ili waweze kuchomoka mahali walipo, watoke na vitu ambavyo kuzimu itataharuki, itasema sio yule, huyu ni kiumbe kingine, huyu ni kiumbe kingine, huyu ni kiumbe kingine kabisa. Mandarabasha. Jiandae, tarajia jambo sasa, tarajia jambo. Tarajia jambo, tarajia jambo sasa, tarajia jambo.
Hakuna mwenye nguvu kama Roho Mtakatifu. Ninasikia nguvu ndani yangu. Tarajia jambo, tarajia jambo. Kuna mtu atakuwa anasikia nguvu kama vile anapaa, kama vile anapaa, hivyo ndiye anahamishwa. Anasikia upako, ni kama vile anapaa, ni kama vile anaelea hewani, ni kama vile anaelea hewani. Oh, huo ni utambulisho wa Holy Spirit. Ndio maana nazungumza haya maneno ili kuuandaa moyo wako. Kuna jambo lisilotarajiwa, kuna jambo lisilotarajiwa ambalo litashangaza, ambalo litaogopesha. Sio tu litakuogopesha wewe, litaogopesha watu waliokuzoea zamani, waliofikiri wanakujua watashangaa. Kuna kodi namba alikuwa nazo Holy Spirit peke yake. Hata mizimu ya familia yako haijui, hata mizimu ya ukoo uliozaliwa hayawezi kuchungulia hayo maisha ambayo Roho Mtakatifu aliyatunza. Oh, hata shetani anajua, hajui kwamba kuna vitu Roho Mtakatifu alificha kwa ajili yako tu. Mandarabasha, nyanyua mikono yako. Naisikia nguvu ya Mungu hapa. Naisikia nguvu ya Mungu. Ukiona mwenzako anaenda chini usiogope. We msaidie tu akae vizuri. Na usiombe kama utaomba kesho. Omba kama vile hautaomba tena. Mwambie Roho Mtakatifu, lazima nitoke na vazi jipya. Kama wamegawana kila kitu kwenye maisha yangu, safari hii natoka nikiwa mpya. Safari hii natoka na mwili mwingine. Safari hii natoka na maisha mengine. Safari hii natoka na kitu kipya. Safari hii natoka na kipawa kingine. Safari hii natoka na kalama. Safari hii natoka na gifti nyingine. Safari hii natoka na uzima mpya. Mandarabas. Nyanyua mikono yako, fuatana nami maombi haya. Funika macho yako. Usione kama vile tuko kundi, ona kama vile uko peke yako, kwa sababu mahali ulipo uko peke yako. Ulipo wewe si ndipo alipo rafiki yako. Unakokwenda si ndiko anakokwenda uliyesimama naye. Kuna mahali unakwenda. You have a great destiny. Una hatima kubwa. You have a big destiny, great destiny. Na shepa wa hiyo destiny ni Holy Spirit. Anayetengeneza hiyo destiny ni Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu, jiachilie mbele za Bwana saa hii. Ninapokuongoza maombi haya, moyo wako unyenyekee mbele za Bwana. Mandarabashan, moyo wako unyenyekee mbele za Bwana. Moyo wako unyenyekee mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mara hii usinipite. Mara hii tembelea njia hii, tembelea njia hii, tembelea njia hii, tembelea njia hii, tembelea njia hii. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Mungu anapita mpaka kwenye familia. Hizi ni siku za mwisho. Mungu anataka kuushangaza ulimwengu by surprise. Mungu anataka kusababisha ulimwengu ubaki mdomo wazi. Roho Mtakatifu anataka kuonyesha kwamba yeye bado yuko existed, yeye bado anapatikanika, yeye bado anafanya mambo mazito. Nyanyua mikono yako, funika macho yako, fuatana na mimi maombi haya. Omba kama vile hautaomba, omba kama vile hautaomba, omba kama vile hautaomba. Roho Mtakatifu ameshatuhurumia tulipomnyamazisha na kumzimisha, ametuhurumia. Anakuja tena, anakuja tena. Haji kawaida mara hii, anakuja na vitu vizuri ili kukugawia. Anakuja tena, anakuja tena ndani yako, anakuja tena. Nasema anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena. Mandarabasa, mandarabasa. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Roho Mtakatifu. Mandorobos. Sema, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa ujumbe wako jioni ya leo. Nimeinua mikono yangu Wewe unanijua vyema, wewe unayajua maisha yangu kuliko hata ninavyojijua. Wewe unajua kila kitu, ulijua kila kitu hata kabla sijaingia kwenye tumbo la mama, ulikuwako ukijua kila kitu. Na ile tarehe, siku mimba iliyotungwa nikapatikanika mimi, wewe ulijua hata yaliyoendelea kwenye tumbo la mama yangu, ulikuweko, ulikuweko. Na siku niliyozaliwa wakasema mtoto amezaliwa, kelele zikasikika, vigelegele vikasikika, sauti zikasikika, na nikalia kwa mara ya kwanza nikiwa niko kwenye ulimwengu huu. Wewe ulijua, wewe ulijua na yote yaliyofanyika, wewe ulijua, wewe uliona, unajua kila kitu kilichofanyika, kinachofanyika na kitakachofanyika. Wewe uko nje ya muda, kwa kuwa muda uliumbwa na wewe. Wewe unajua kila kitu. Wewe ndio unayetawala muda, wewe ndio unayetawala majira, wewe ndio unayetawala nyakati. E Bwana, e Bwana, e Bwana, jioni ya leo nimeinua mikono yangu, ishara ya kusalenda, ishara ya kusalenda. Mimi sina Mungu mwingine wa kunisaidia isipokuwa wewe. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, ninaomba toba, ninaomba toba. Nimekukosea maeneo mengi, maeneo mengi, mengi sana. Nimekukosea, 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 nimekutenda dhambi. Jioni ya leo nisamee tu, nisamee tu, nisamee tu. Mimi sina mwingine anayeweza kunihurumia zaidi yako wewe. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, nisamee sana, nisamee sana. Nimekuhuzunisha, nimekukosea, nimekutenda dhambi, nimekuzimisha kwenye maisha yangu, lakini kuanzia sasa ninatubu kweli, ninakuhitaji. Rejea tena, rejesha mahusiano. Ninakutaka, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Nimesikia habari zako. Wewe ndiye ambaye ulimtoa Yesu kaburini, ulimtoa Yesu akiwa na vazi jipya. Vazi lake waligawana, lakini hakutoka kaburini akiwa wazi, bali ulimpa vazi. Roho Mtakatifu, unayajua maisha yangu, unajua maisha yangu, unajua maisha yangu, unajua machozi yangu, unajua maumivu yangu, unajua majeraha yangu. Hakuna wa kuniponya, hakuna wa kuniponya isipokuwa wewe. Jioni ya leo, njoo Bwana, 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 na nguvu zako na uwezo wako. Roho Mtakatifu, njoo, njoo, ninakuomba, njoo kwenye moyo wangu, njoo kwenye maisha yangu, njoo, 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 Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo Bwana, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, nenda mbele za Bwana sasa. Ninaona nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaona nguvu za Roho Mtakatifu juu yako. Unaona hiyo nguvu? Wengine kama moto utakuwa unapita, ni kama radi zinapiga kwenye ulimwengu wa roho. Funua kinywa chako sasa. Lazima utoke na vazi jipya. Lazima utoke kwenye hayo maisha. Lazima utoke kwenye hilo kaburi. Lazima utoke mahali ulipo. Lazima utoke. Haya, mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Ninaiona nguvu ya Bwana. Ninaiona nguvu ya Bwana. Ukiona huwezi kuomba mwenyewe, unasogea hapa mbele. Mwite Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Mwite Roho Mtakatifu. Kuna watu wanagangwa nafsi zao. Kuna watu wanaponywa kwenye mioyo yao. Kuna watu wanatuliwa mizigo. Kuna watu wanatuliwa mizigo. Kuna watu wanatuliwa mizigo. Mandarabasanda, rikandarapakora, risandarapako, rikantarabasaya, kando robosa, kando robosa. Roho Mtakatifu anayehuisha anapita kwenye, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu unapenya ndani yako. Yes, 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 yes. Mshike kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus. Kwa juu kabisa. In the mighty name of Jesus. Endelea, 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 endelea. In the mighty name of Jesus. Mandarabashandarabakora rimandarabasa. Inua mikono yako mama. Inua darabako. Pokea vazi jipya. Pokea vazi jipya. Pokea vazi jipya. Hayo maisha waliogawana, walioyagawanya kwenye maisha yako. Sasa, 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 sasa. In the mighty name of Jesus. Yes. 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 Endelea, endelea, endelea. Endelea, usiache. Mandarabashanda, rikandarabasa, rimandarabasa. Kuzimu hakutasherekea juu ya maisha yako kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo. Kandarabashanda rabakorabasaya, rikandarabako. Pokea, pokea kule nyuma. Pokea, endelea kuomba. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Usimwangalie jirani yako. Pokea sasa. Kandarabashanda rabakora, rikandarabasaya, rimandarabasa, rindo robosa, rindo robosa. Utamwacha akae chini malaika, kuna nguvu inamshukia. Nyanyua mikono yako mama. In the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. Mwache akae tu chini. In Jesus name. In Jesus name. Endelea, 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 usiache. Roho Mtakatifu anageuza, anageuza hatima yako, anageuza maisha yako, anageuza, anageuza. Kando robosa. Rakashanda rapako. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Rakashanda rapako rabasaya rikanda rabasa. Endelea, endelea kuomba. Kuna wanawake wanatoka kwenye hayo mavazi, kuna wanawake wanatoka. Rakashanda rapako rabasaya rikanda rabasa. This is the fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit. Yes, fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit. Yes. Kandarabasanda, rikandarabasa. This is fire. Hii ni fire, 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 fire. Pokea moto, pokea moto, pokea moto ndani yako. Pokea moto, pokea moto. Fire of the Holy Spirit, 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 fire, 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 fire. Mandarabasanda, mando robosa, mando robosa. Hilo.
Giza linatoweka. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Fire in Jesus, fire in Jesus, fire in Jesus, fire in Jesus. Mombeni chini huyu, mombeni chini hiyo roho. Rabashanda rabako rikanda rabasaya. Pokea mama, pokea mama, pokea mama, pokea mama, pokea mama. Fire in Jesus. Saidia, saidia watu wa Mungu. In Jesus name, in Jesus name. Rabashanda rabako. Endelea kuomba, endelea kuomba. In Jesus. Nyanyua mikono yako juu mama, nyanyua mikono yako juu, usimguse, mwachie. In Jesus, in Jesus, in Jesus. Fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit. Mama yangu pokea, nasema pokea hii neema, pokea hii neema. Jesus, Jesus name, Jesus, yes, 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 yes. Pokea ndani yako, pokea ndani yako, pokea ndani yako. Fire in Jesus, fire in Jesus, fire in Jesus, fire in Jesus. Vazi jipya kwenye maisha yako in the mighty name of Jesus. Yes, yes. Nyosha mikono yako mtumishi, nyosha mikono yako by the power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ile pumzi mpya, ule uwezo mpya, ile nguvu mpya, lile vazi jipya kuanzia sasa. Fire in Jesus, fire in Jesus. Pokea, pokea ndani yako, pokea ndani yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, mtumishi wa Mungu, kuanzia sasa, huo mguso mpya kwenye maisha yako na vazi jipya in Jesus name. Yes, yes, yes mama, yes mama, pokea, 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 mshike kifuani in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Niletee yule binti, niletee yule binti in Jesus name. Mandarabasha, endelea kuomba, endelea kuomba in Jesus name. Niletee huyo mama, niletee huyo mama, niletee huyo mama in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Naachilia moto, fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit. Yes, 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 yes. Naachilia moto, asiondoke huyu dada. Naachilia moto, naachilia moto, mguse kifuani, mguse kifuani. Fire in Jesus, fire in Jesus. Yuko wapi yule nisema asiondoke? Nyanyua mikono yako juu dada. In the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa, funika macho yako. Ninaona historia mpya. Maisha yako yanarejeshwa, maisha yako yanarejeshwa. Ninaona historia mpya ndani yako. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Mpaka unaweka kati ya mambo ya zamani na ya sasa. Kuanzia hivi sasa, kati ya mambo ya zamani na ya sasa, mpaka unawekwa in the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji wa nafsi yako na moyo wako. This is the fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit. Yes, fire of the Holy Spirit. Moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, maisha yako yawe huru in Jesus. Pokea pumzi mpya ya uponyaji ndani yako in the mighty name of Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Leta mikono yako tuone. Leta mikono yako, toa hiyo na kitambaa. Shika mikono yako hivi. In the mighty name of Jesus. Kanda rabashi. Damu ya Yesu kwenye mikono yako. Damu ya Yesu kwenye mikono yako. Na nguvu za Roho Mtakatifu kwenye hii mikono. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fire in Jesus power. This is power. Hii mikono inaachiliwa. Hii mikono inaachiliwa. Hii mikono inaachiliwa. Hii mikono inaachiliwa. Haya, achia mikono yake. Achia hatima yake. Achia mikono yake. Achia hatima yake.
Achia mikono yake. Fire, fire, fire. Fire in Jesus. Fire in Jesus. Fire in Jesus. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Haya, haya. Naachilia moto. Hii ni fire ya Holy Spirit. Fire. Mikono yake inarejeshwa. Maisha yake yanarejeshwa. Uchumi wake unarejeshwa. Uchumi wake unarejeshwa. Uchumi wake unarejeshwa. Nasema uchumi wake unarejeshwa. Nasema uchumi wake unarejeshwa. Uchumi wake unarejeshwa. Ndoa yake haitazuiliwa. From this moment now, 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 now. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwenye mikono yako. In Jesus name. Uwe huru kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Shike kifuani. In the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa hali yako inabadilishwa mama. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In the mighty name of Jesus. Mandaraba sandarabako. Risandarabako rabashanda. Rimandarabako rabasa. Rindo robosi. Unganisha mikono yako wewe. In Jesus name. Sema e Roho Mtakatifu. Mpaka kule nyuma, paza sauti yako, sema e Roho Mtakatifu. Paza sauti yako, sema e Roho Mtakatifu, asante. Sema e Roho Mtakatifu, asante. Ninapokea kwa imani maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, mianzo mipya, nguvu mpya, uwezo mpya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi sio mateka tena, mimi sio mtu mfu tena. Tumaini jipya linachipuka ndani ya moyo wangu. Mawazo mapya ya Mungu aliye hai yanachipuka ndani ya moyo wangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Maono mapya yanachipuka. Takatifu, Roho Mtakatifu, maji yaliyo hai yanaachiliwa ndani ya moyo wangu. Kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu inaondoka kwenye moyo wangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, mlango mpya unafunguka kwenye maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, nenda omba mara moja na umshukuru Mungu. Omba mara moja na umshukuru Mungu. Mwambie, endelea kuomba in the mighty name of Jesus. Njoo, njoo, njoo. Endelea kuomba in the mighty name of Jesus. In Jesus. Njoo nikuombee mtumishi, njoo nikuombee. Simama hapa kwako ya utumishi, kwenye utumishi wako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninakuombea kuwa pia unafunguka. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema ndani yako. Pokea hiyo neema mtumishi wa Mungu. In Jesus name. Mungu akujaze kiu yako. Mungu akujaze kiu yako. Mungu akujaze kiu yako. Nasema Mungu akujaze kiu yako. Mungu akujaze kiu yako. Mungu akujaze kiu yako. Mungu akujaze kiu yako. In the mighty name of Jesus. Wepesi kwenye hatua ya zako. Shike miguu yake. Bwana aweke wepesi kwenye hatua zako. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Na mkwamo. Usiwe na mkwamo. Usiwe na mkwamo. In the mighty name of Jesus. In Jesus name. Mshukuru Mungu. Bali kwenye paji la uso wako kinabadilishwa kabisa. Pokea kibali kipya. Pokea usemi mpya kwenye maisha yako. Pokea lugha mpya. Pokea.
Na nguvu mpya kwenye utumishi wako. Pokea lugha mpya, pokea pumzi mpya. Moyo wako unapokea nguvu, hakuna kukata tamaa. Moyo wako unapokea nguvu, moyo wako unapokea uponyaji, moyo wako unapokea nguvu, moyo wako unapokea uponyaji. Yes, moyo wako unapokea nguvu, moyo wako unapokea uponyaji. Hakuna historia ya kukuzuia unakokwenda. Kuanzia tarehe ya leo, pokea hiyo neema. Jesus, pokea hiyo neema. Jesus, yes, pokea kwenye moyo wako, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Mtumishi wako umebeba upekee. Yes, nyayo zako zimewekwa wakfu kwa Bwana. Yes.